Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Goodluck Asaph Mlinga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na matumizi ya hovyo kabisa katika halmashauri zetu na kupelekea halmashauri hizo kupata hati chafu. Kwa mfano, halmashauri ya wilaya ya Ulanga imepata hati chafu kwa mwaka mmoja, mimi najiona kama natembea bila nguo. Lakini halmashauri kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, halmashauri ya Ujiji ambayo inaongozwa na ACT anapotoka Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, miaka 4 mfululizo imepata hati chafu wakati yeye akishinda Twitter na Instagram. Je, serikali ina mpango gani wa kuzifuta halmashauri hizi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali zuri sana Mheshimiwa mbunge wa Ulanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa Ulanga, alikuwa anasema maneno mengi sana hapa bungeni, wakati mwingine akaonekana kama ni kituko, lakini naomba niwahakikishie Mheshimiwa bunge, kauli ya Mheshimiwa mbunge wa Ulanga imetusaidia sana TAMISEMI na watu wengi wamewajibishwa katika halmashauri ile, na uchunguzi mahususi umefanyika kugundua ni kweli kwamba watumishi wetu wamekuwa wabadhirifu, fedha nyingi zililiwa kama alivyokuwa analalamika. Lakini muhakikishie kwamba Mheshimiwa mbunge ni kwamba ni kweli kamati ya bunge ya laki wapo, mwenyekiti yupo hapo na wajumbe wenzake wanafahamu. CAG alipopitia baadhi ya halmashauri, hata mimi nilishangaa, halmashauri mbili wamepoteza fedha zaidi ya shilingi bilioni 10 na kitu. Lakini halmashauri ya Kigoma Ujiji, halmashauri hii imekuwa na hati chafu mfululizo miaka 4 mfululizo. Lakini tulipohoji viongozi wa pale, wakatuambia viongozi wetu wa kisiasa wanaingilia mpaka manunuzi ya kisheria, mpaka tenda ambazo zinagawanywa pale Kigoma Ujiji wanapewa kwa itikadi za kivyama. Hizi ni taarifa rasmi za bunge nazozitoa. Kwa hiyo tumetoa maelekezo. Ni kweli kwamba ile halmashauri ikiendelea kupata hati chafu ya tano na itapewa ukaguzi mahususi, kuna uwezekano mkubwa Mheshimiwa Zitto halmashauri yako kufutwa kwa sababu husimamii vizuri na wewe ni mtaalamu wa mahesabu. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa.